Sasa tusiongee mengi tukose kusaidia penye tulikuwa tunaamua. Wacha tuanze na kujifundisha zile za mwanzo kabisa za mtoto wa kwanza ule hajaiongea Kiingereza, kwa sababu sana sana ukitaka kusoma Kiingereza usichanganyikiwe sana, anza mwanzo taratibu ndio ufikie kilele pole pole. Sasa kama wale walisomanga kitambo kabla new version ya kujifundisha ABCD ikuje, tulikuwa tunasoma A, B, C, D. Sasa ikakuwa tatizo kwa sababu kutamka A, saa zingine ukiandika jina apple, unasikia wengine wanasema apple. Hata saa hii kuna watu bado wanasemanga apple. Kulingana na vile either walisoma A, E, E sasa tamko mpya E ni A, inaitangwa letter A. Tukasaidiwa kurahisishiwa ina sound A. Letter B lakini haisound B. B ni letter but ina sound B, B, B. Letter C ina sound K. Letter D unasema D, D. Okay? Tutarudia pamoja. Letter A inaitwa A, ina sound A, yani unatamka A. Letter B unaitamka B, B. Letter C unaitamka K. Letter D unaitamka D, D, D. Hii alama A, E unaita A. Ukitamka wewe, ukiona pale imeandikwa useme apple, sema apple. Ukiona B, si B ni B, B. C, C, C ni K. Hii nayo huchanganya watu sana because C tena imekuja K. Then D ni D, D. Hivyo ni kumaanisha kulingana na hizi nne, sababu nitatoanga kila siku nne, na kuna venye kwa sababu wale wako mbele nitatoa hizi nne, then kwa hii video ingine, sababu sitaongea mengi, tutakuwa na zingine tunazitaga mchanganyiko. Mchanganyiko ni Kiingereza blends, mbili mbili, nazo kuna vile zinatamkwa, ukiziona zimeshikanishwa mbili, tena kuna venye zinatamkwa. Lakini kama kosa kaa hii sasa, tukikuja nikasema nikutengenezee majina moja moja hizi tuko nazo hapa. Hizi majina unaona hapa zote zimetokana na hizi. Nikajaribu tu nichukue moja kama sasa hii tulisema ni K, hii ni A, D. Hii jina ukiita utasema card, card. Unaona? Inayo ni D, A, D, dad. B, A, D, bad. You see? Na hii ni A, D. Si aid. Kwa sababu wale wanasomanga A wangesema hasa aid, lakini ni ad. Wale wanasomanga A hapo wangesema bed, bed, bed. Wale wanasomaga A hapo wangesema dead. Okay? Kwa hivyo ni A. A inaitagwa A. Ukitamka ukiona jina pale imeandikwa A ni card. D, A, D, dad. B, A, D, bird. Ad. Tumepatana? Hizi sasa ukijifundisha hizi leo, kesho tena tutafanya zingine nne. Kuna zingine zinaitwa blends mbili na blends tatu. Hivyo ufai kuanza blends kabla hujajua hizi tamko, kwa sababu mwisho utakuta ukishajua hizi, kuna zile maneno unasoma urahisi sana, watu wanashangaa kwani kusoma ni rahisi hivyo, na kusoma pia ni kuandika. So hizi tutarudia tena: A, A, B, B, C, K, D, T. Then jina ni K, A, D, card. D, A, D, dad. B, A, D, bad. A, D, ad. Tumepatana? So saa hii usiende kwa mbali, soma tu hii peke yake kwa siku ya kwanza. Ujue hii inaitwa A, A, B, B, C, K, D, D. Then ujaribu kurudia rudia hizi majina kwa leo. K, A, D. Unasikia inaenda vizuri? K, ad, card. D, A, D, dad. B, A, D, bird. A, D, ad. Hiyo sasa kwa leo ni hiyo. Inamaanisha kwa sababu alphabet si nyingi, wiki moja ikaisha ukiangalia hiyo video every day, inamaanisha wiki moja utakuwa umesoma ngapi? Hizi ni nne. Nne mara saba, hizo ni 28. Ukajua 28 na majina kama nne, majina 28. Umeanza kusoma vitu ndogo ndogo. So kwa hapo tutaanza, tutakomea hapo leo. Kesho tunaweza soma nane kwa sababu nitaleta blends mbili juu sitakuwa na mengi ya kuongea. Asanteni sana kwa leo, tuendelee kujifundisha Kiingereza.